Kivumbi cha kisiasa kinalenga kutibuka tarehe 31 mwezi huu wa Disemba katika eneo la Magharibi kwenye warsha moja kumuidhinisha kiongozi wa kisiasa atakayekuwa na usemi katika jamii ya Waluhya, hafla itakayoongozwa na katibu mkuu wa wafanyikazi Francis Atwoli. Hata hivyo, hatua ya Atwoli kumuidhinisha msemaji wa jamii hiyo ya Waluhya imekashifiwa vikali na baraza la wazee wa jamii ya Waluhya.
The community views the Atwoli initiative as being divisive. He has not told the community the platform he is using to undertake such a delicate assignment and who assigned him to do so. This has led to speculation that he has his masters. The question is, who are these masters?
Wazee hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti Burudi Nabwera wamesema kuwa Atwoli analenga kumuidhinisha mwandani wake.
If Mudavadi is the emerging leader, he will do it on his own. Why prejudice? Why create enemies for Mudavadi? Why create opponents?
Let it
In one way, you are saying that you are helping Mudavadi. You are not helping him by singling him out of the other leaders.
The first leader to have emerged from the community is Elijah Masinde. Mzee Masinde Muliro also emerged, as did Honorable Moses Budamba Mudavadi and Honorable Wamalwa Kijana.
Wanasema kuwa Atwoli hana uwezo wote wa kuteua kiongozi na kuwa nia yake ni kuigawanya jamii hiyo ya Waluhya.
And we wish every one of these leaders well, all of them. But we don't want somebody to come and say it is this one, without any criteria for choosing that particular person. He could very easily be, maybe he has his sponsors. And who are they? We are asking these masters, who are these masters? In this statement it is there.
Wamesema kuwa wao kama baraza la wazee hawatatambua kiongozi atakayeidhinishwa na Francis Atwoli.
It is for this reason that the forum wishes to dissociate itself from this exercise and asks all the sub-tribes councils of elders to stay away from this exercise. Any person who is selected by Mr. Francis Atwoli and his group would have to say goodbye to any chances of emerging as a leader of the community.
Let it come naturally.
Naturally.
Yeah. Don't tell people that it is so and so because you're just creating enemies for him for nothing.
Don't force it.
Mudavadi doesn't need that survey if he's the one to be picked. He doesn't need it.
Ni takriban miezi 8 baada ya baraza la jamii ya Waluhya kumuidhinisha kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula kama mgombea wa urais, hafla iliyotibuka mjini Kakamega. Vilevile mwaka 2008 jamii hiyo ilimuidhinisha Musalia Mudavadi kama mmoja wao wa viongozi wa wazee katika jamii hiyo. Siasa katika jamii ya Waluhya inaendelea kuchacha huku gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akiunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga, naye seneta wa kaunti hiyo Dr. Boni Khalwale akiunga mkono Moses Wetangula wa chama cha Ford Kenya kwenye wadhifa wa urais. Jirongo vilevile amesema kuwa atawania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, kinyang'anyiro ambacho Musalia ameshikilia kuwa ni lazima aibwage serikali ya Jubilee pamoja na Raila Odinga. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.